Tuelekee Narok. Bodi ya kudhibiti ukeketaji humu nchini imefanya kikao na viongozi kutoka kaunti ya Narok kujadili jinsi ya kukabili visa vya ukeketaji miongoni mwa jamii zinazoishi kaunti hiyo. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa bodi hiyo, Bernadette Loluju, ni wajibu wa kila mmoja kushirikiana na mashirika husika kuhakikisha ukeketaji unakandamizwa na unakabiliwa vilivyo msimu huu wa likizo.
Narok County has been rated so high on the percentages of the FGM. For some 2 years ago, it has been above 70. But the effort that we've been able to put in place have been able to bear fruit, that today we are at 51.
Anti-FGM cannot be fought by one person. It needs a multisectoral approach. So we decided to bring our MCAs on board, sensitize them on the general view of the anti-FGM policy.
County governments have a role in this campaign, and that's why we are here, because the legislators have a role also to play, especially when it comes to policy making. And I want to say that Narok is the second county to have an anti-FGM policy in place.